Mimi niseme leo nimetembelea hapa kuona maendeleo ya ujenzi wa huu uwanja na kwa kweli nimekuwa na hamu ya kuja kuona kwamba je, ifikapo Septemba uwanja huu utakamilika? Kama tulivyoshuhudia, uwanja huu ni wa kisasa, una facility za kisasa, unategemea sana kuja kutumia wasafiri takriban milioni 6, na yumkini uwanja huu pia utagharimu pesa nyingi, takriban bilioni 560 za Kitanzania, ni fedha nyingi, lakini nimefurahi kuona kwamba hakuna changamoto ambazo zitakwamisha ukamilishaji wa uwanja. Kwa hiyo nathubutu kusema kwamba kweli Mheshimiwa Rais anaposema kwamba tutakwenda kuwa na Tanzania mpya, hii ni pamoja na kuwa na huduma au facility au uwanja wa kisasa kama huu. Na uwanja huu utakapokuwa unakamilika, tunategemea pia utasaidia sana zile juhudi ambazo pia zinafanyika, kwa sababu tunategemea kuwa na viwanja vingine vidogo vya kawaida katika mikoa. Kwenye mipango yetu yako maeneo kama 11 hivi ambapo pia tutakuwa na viwanja, harakati zinaendelea, ujenzi unaendelea kule Shinyanga, kuna maboresho yanafanyika kule Kia, kutakuwa na ujenzi wa kiwanja kule Simiyu, Bariadi kule kutakuwa na ujenzi Singida, kutakuwa na harakati za ujenzi kule Iringa, Njombe, Lindi, Kilwa Masoko, Tanga, Musoma. Sasa utegemee kwamba baada ya viwanja vyote kwamba kwa maana kwamba tutafanya integration ya mikoa yote na hii itasaidia sana kwamba abiria wanaoshuka hapa kwamba baada ya uwanja kukamilika mapato yaongezeke. Yataongezeka kwa sababu kwanza abiria wataongezeka, uwanja huu ulivyojengwa na kwa sababu ya ni wa kisasa na kwa sababu pia ya usalama, ni matumaini yangu kwamba ndege zitaongezeka. Itafungua fursa pia ya kubeba mizigo kwa kupitia ndege. Kwa maana ndege zikiongezeka ina maana pia kutakuwa na mapato mengi yanaongezeka. Na kwa vile pia tutakuwa na hivyo viwanja nilivyovitaja, kwa hiyo mapato ya utalii na yenyewe yataongezeka, kwa sababu tunategemea kwamba watu wakishuka hapa pia kwa usafiri wa ndani tutakuwa tumekuwa madhubuti. Wakati sisi tunaongeza ndege za kwetu zitatuongezea mapato, lakini bado naamini pia hata wasafirishaji binafsi wanaendelea kuongeza ndege. Nimeambiwa pia kuna na wenzetu ambao ni binafsi ndege wanaendelea kuoda ndege, kwa maana ya kwamba wanajua sasa huduma inavyopanuka, mahitaji nayo yanaongezeka, na kwa maana hiyo kwamba itachangia sana kwenye uchumi maradufu. Kwa hiyo nimeridhishwa kwamba hatua za ujenzi ziko zaidi ya 66% zimefikiwa, na pia nimefurahi kwamba mkandarasi hakuna anachokidai na amelipwa, kwa maana sitegemei kwamba kazi itasimama. Na sisi kwa upande wa kwetu, upande wa serikali na wataalamu wako hapa, ni wito tu kwamba sasa tuendelee kusimamia, tuzingatie ule ubora kama ulivyo kwenye plani, kwa sababu plani zilizoko uwanja huu utakuwa na ubora wa aina yake. Sasa na timu ilivyo, sina mashaka kwamba mambo yanaenda vizuri, ili tufike mwisho tuone kwamba tumekuwa na uwanja wenye ubora na kwa thamani, lakini pia kwa huduma zitakazokuwepo zitaenda kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Na ni waombe tu wa Tanzania tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa juhudi hizo, lakini na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utashi. Najua ule utashi wa Mheshimiwa Rais kuifanya nchi iwe kwenye sura hii ambayo inakuja, kwa kweli ni jambo la kujivunia sana. Lakini na Watanzania wengine wote tukitumia uwezo wetu, tukitumia nguvu zetu, mnaona, na ule moyo ule wa kuona kwamba na sisi tunafanya mchango wetu kwenye maendeleo ya nchi, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi, itakuwa ni jambo jema. Na ushahidi wake ndio uwanja huu unatengenezwa. Kwa upande mwingine tunao watu ambao wanatusaidia, wadau wa maendeleo, lakini kwa kiasi kikubwa pia ni fedha zetu sisi wenyewe. Na hiyo inadhihirisha kwamba maeneo mengi mimi nimekwenda baada ya kuteuliwa, nimekwenda maeneo mengi upande wa barabara, nimejionea mambo maeneo yote niliyokwenda sijakuta shida ya fedha. Kwa hiyo ni indicator nzuri kwamba sasa tunakokwenda tuna uwezo siku za usoni kuwa na miradi kama hii kwa kutumia fedha zetu. Kwa hiyo tukishikamana kama Watanzania tutafika. Na mimi leo nimefurahi sana kwa taarifa ambazo wataalamu wamenipa.
Na mimi mwenyewe nimejionea harakati za ujenzi, lakini pia najua wizara inachokifanya kuhakikisha kwamba wakandarasi kwa upande wao haki yao wanaipata kwa wakati, ili kazi iweze kuendelea. Ziko changamoto chache ambazo ni za kiutawala ambazo tunaweza kwenda kuzitazama ili mkandarasi aendelee kwa kasi kubwa, na itapendeza ikifika mwezi Septemba iwe labda tu ni tumeshakamilisha, ila tu kwa sababu ya ilivyo kwenye mkataba ni Septemba, lakini kwa harakati za kwenda, na namuomba Mungu asaidie ujenzi wa uwanja huu uweze kukamilika.
Kwanza kabisa napenda kuihakikishia serikali kwamba kama ilivyotuamini sisi wataalamu kuja kusimamia mradi huu, na sisi tunaihakikishia hivyo kwamba tutasimamia kadri ya viwango vilivyo katika mikataba ili uweze kukamilika kama vile ilivyokuwa imewaniwa. Pili, mradi huu kama alivyokwisha sema naibu waziri kwamba umefikia asilimia 66 na zaidi, na malipo mpaka kufikia sasa mkandarasi hatudai. Hivyo ni jukumu letu sasa kama wasimamizi wa mradi au wataalamu tuliopo hapa site ni kumsimamia mkandarasi kuweza kukamilisha kazi zinazoendelea ili ifikapo mwakani mwaka 2018 Septemba mradi huu uweze kukamilika. Pia mradi huu utakuwa ni mkubwa, utakuwa katika kiwango cha kimataifa ambapo utaweza pia hata kuruhusu sasa wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali kuweza kuutumia tofauti na kiwango ambapo kilichopo sasa hivi cha Terminal 2.